Napiga story na Stan Bakora, Stan Bakora TZ ameendelea kuwachanganya mashabiki. Atatuambia hapa kwa nini ameamua kuzitenganisha akaunti zake zikawa mbili, moja ni Stan Bakora, nyingine ni Stan Bakora TZ na mengine mengi ambayo amekuwa akiendelea kwenye maisha yake. Ni moja kati ya comedians ambao wanatufurahisha sana huko kwenye mitandao ya kijamii. Stan, vipi?
Safi safi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Unajua una majukumu mengi sana. Mimi nataka nifahamu unaendo vipi? Wewe unajua ni mtangazaji, ni mchekeshaji, mfanyabiashara. Unaendo vipi situation zote tatu kwa wakati mmoja kwenye maisha yako?
Basi kila muda kila kitu kina ratiba zake.
Okay.
Ya, kwa kila kitu kinaenda kwa wakati nadhani. Kila kitu kina ratiba, muda huu natakiwa kufanya hichi, muda huu nafanya hichi, basi nayafanya yote.
Sawa sawa. Okay, sawa. Kwa nini tumeamua kufungua akaunti nyingine ya Instagram mpya na wewe tunakufahamu kama Stan Bakora tu vile vile? Kwa nini Stan Bakora TZ?
Ile akaunti ni alifungua mdogo wangu ambaye yani wa mwisho. Mimi na wadogo zangu wawili mapacha, sasa mmoja ndio alikuwa amefungua na yeye ndio alikuwa anailani. Kwa bado yuko nayo yeye na ndio analani yeye. Basi yeah.
Irene, yeye. Sasa unawaaminisha vipi mashabiki kama sio wewe kwa sababu vinavyopostiwa vitu vyako mule?
Yani kwa mdogo wangu ni damu yangu, basi haina shida, kwa sababu hata mimi muda mwingine naichukua kama nataka password atanipa, nitaangalia hivyo, kwa wala haina shida.
Okay.
Yeah.
Wako watu ambao wamekutafuta labda kutaka kutangaza biashara kwa sababu ni akaunti ambayo inakuwa kwa kasi.
Wapo pia hivyo, tunaongea, mwisho wa siku Mungu akijalia tutafanya.
Okay.
Yeah.
Sawa, huishui story bana. Mimi ni moja kati ya watu ambao naamkaga asubuhi na mapema kufuatilia kile ambacho unakifanyaga kwenye Joto la Asubuhi.
Na.
Watu wengi wanasema Stan amekuwa ni muongo sana. Stori zake nyingi anaongezea chumvi, amekuwa ni mtu wa ku add vitu vingi sana Stan. Kila siku umekuwa ukiamka na story mpya. Hizi story ni kweli zimewahi kukutokea? Huwa ideas zinakuja tu au inakuwaje?
Mimi na Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kitu chake. Kuna muda hata mimi kuna story naweza nikapata nikashangaa. Kuna muda unakuta mimi naamka naenda kazini sina story. Lakini nafika pale nitakaa juu kule, nitazunguka balkoni, mwisho wa siku nimepata, naenda naingia, naifanya na kila mtu anapenda. Kwa mimi nasemaga Mwenyezi Mungu tu ameshusha kitu ndani yangu na kila mtu ana kitu chake ambacho Mwenyezi Mungu amempa.
Okay.
Kwa ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa zipo story za ukweli ila huwa tunaongezeaga ongezeaga na vitu, na zipo story ambazo pia tunazitunga na pia tunaongezea ongezea na vitu hivyo.
Okay. Ipi ni story ambayo ni ya kweli imewahi kumtokea Stan na ukaisimulia kwa masiara na watu wakachukulia ni utani lakini ni kweli?
Story mfano kama mimi wakati namaliza darasa la 7, mimi nilifeli yale matokeo ya kwanza. Kwa hiyo nikaenda kusoma private. Kwenda kusoma private, matokeo ya awamu ya pili yakatoka, nikatoka sasa ndo nimechaguliwa.
Okay.
Kwa wakati narudi naenda kusoma private, naenda kusoma ile shule ambayo nimechaguliwa. Kumbuka huko nilishaanza kusoma. Kwa hiyo nilipoingia ile shule nilikuwa naonekana nina akili.
Wewe ni genius kinoma.
Mimi ni genius. Kwa watu wakiniona genius genius. Sasa ikaenda pale niliposoma kule kumefika huku mwisho. Kwa hiyo sina namna, ndo zinarudi akili zangu za kawaida mpaka muandiko kaanza kubadilika, umerudi wala 7 sasa. Sio, umenielewa? Kwa hiyo hiyo ilikuwa ya kweli pia.
Okay, lakini watu hawataki kuamini.
Lakini hiyo niliongezea ongezea na vitu hivyo.
Udangu ukawa ni mwingi. Uliwahi kudanganya kiasi gani kwenye radio mpaka mwenyewe ukasema umu hapana ise, umu hapana, huyu sio mimi.
Niliwahi kuongopa ile si nilivuta bangi mara kwanza, si nikaenda shule ile niliongopa jamaa. Babu yangu sikusaisha mitihani, siji kusaisha barua zangu za mapenzi.
Ule ulikuwa muongo.
Ile niliongopa yote, nimeongopa. Mimi sijai kuvuta bangi. Kwa hiyo ile yote niliongopa.
Okay. Sawa. Bosi ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kuwaweka karibu sana wewe na Kitale, namzungumzia Majizo. Lakini kuna muonekani kuwa karibu kama mlivyokuwa mkifanya kazi zamani. Kuna nini?
Kawaida tu inatokea.
Okay.
Kwa sababu kuna wakati na mimi nakuwa natakiwa kufanya kazi zangu. Kuna leo na kesho anaweza kawepo au anaweza tukagombana, tuombe hivyo japo anaweza akafariki au mimi nikafariki, tuombe hivyo pia.
Very true.
Kwa hiyo ni lazima pia ujitengenezee namna ya kufanya kazi wewe kama wewe.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini wewe na Kitale mko sawa tu, hamna tatizo lolote.
Uko fresh, atabaki kuwa kama mzazi kwangu. Yani kiukweli sina namna yoyote zaidi ya kumshukuru sana na sana na sana.
Okay.
Ana asilimia nyingi sana karibuni zote za mimi mpaka kufika hapa.
Kwenye maisha yako kwa kiasi kikubwa.
Yeah. Yeah.
Sawa. Ni kweli mnaishi pamoja yani around mazingira ya Kigamboni?
Yeah, si tunaishi wote Kigamboni lakini nyumba tofauti tofauti.
Okay. Nzuri sana. Mmeamua kuifanya kama walivyokuwa wanafanya kaka zetu Original Comedy.
Pia ni majirani zetu pia kule na mimi ni kaka zangu pia.
Okay. Sawa. Watu wanachukulia poa bana, wewe hujajenga, hauna mjengo huko Kigamboni, unazurura tu.
Sawa, haina shida, tuombe Mungu.
Okay.
Wala haina shida kama mtu anazungumza huwezi kumzuia mtu kitu ambacho anakisema. Kwa
Na zile nyumba ambazo zinaonekana kama ni za kwako eti sio za kwako.
sawa, haina shida pia. Kwa mtu anachojisikia kuzungumza na azungumze.
Wewe unajua ukweli uko vipi?
Mimi nitabaki kuwa na ukweli wangu.
Sawa.
Kaka mkubwa ameamua kwenda Mwanza kumtambulisha msanii wake. Sijaona ukionyesha support yoyote. Na wewe ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unamchokoza lakini unaposti vitu vyake, na mzungumzia wa Mitego, Best Nasso kaka mkubwa.
Mi Nay ni my brother ambaye anaweza akanitumia chochote, akaniambia chochote na nikafanya. Kwa hiyo nadhani haikunifikia tu hiyo, lakini Nay ana uwezo hata akanitumia video akiwa anajamiana akaniambia post na nikapost, na mimi ndo nitadili na BASATA. Kwa hiyo wala sio shida, nadhani tu haikunifikia basi.
Okay, sawa.
Yeah.
Ameamua kusimamia wasanii. Wewe unaichukulia serious kiasi hicho?
Ana nguvu yake, kwa hiyo naye ameamua kumshika mtu mkono, sio jambo baya, tunagawana riziki.
Okay.
Yeah.
Sawa. Kwa hiyo kwako umeona ni sawa. Akisema labda anataka kummanage Stan kwenye management ya muziki wake.
Sasa kama si ana nguvu yake, ana mashabiki wake. Kwa hiyo nikitoa mashabiki wangu na yeye akiniongezea wa kwake, ni jambo zuri pia.
Kwa jambo zuri. Okay, sawa. Wewe una mpango wote wa kuwasimamia vijana, kuwashika mkono, kwa sababu tunaamini pia ulishikwa mkono na umefika sehemu fulani, Stan?
Yeah, mimi kiukweli mimi ni mtu ambaye napenda sana kuwasaidia na ambao wananijua vizuri. Mimi ni mmoja wa watu ambao nawasaidia watu wengi sana kwa namna nyingi sana. Lakini sijafika uwezo huo wa kusaidia watu sana. Ndio maana hata ambao nawasaidia nawaambia tu mimi sitaki uongelee sehemu yoyote, ila ambacho na feel au naweza kukusupport basi nitakusupport. Watu wengi sana wako hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku nikiwa na uwezo huo ambao naweza kumshika mtu basi nitasema jamani, huyu yuko chini yangu na ndio hivi na hivi na hivi na hivi.
Vitisho vya Baraka vimekuwa vingi sana mpaka siku hizi humgusi kabisa.
Baraka hana lolote, sijaamua tu, nikiamua nalipiga tu.
Okay. Sawa. Naambiwa umekuwa mtu wa kuvaa nguo za wanawake, nazungumzia madera ya nini, hata hapa naambiwa umelivaa bana ndani. Hebu waambie bana.
Sio kweli bana, sio kweli.
Okay.
Unajua kitu watu ambacho hawakijui, mi ni mtu ambaye sijawahi kutamani kuigiza kama mwanamke. Sijawahi kufeel, yani kusema na wish si niigize kama mwanamke. Sio, umeelewa? Lakini kuna namna ambayo sanaa pia inavyoenda, ikitaka uende huko, basi na wewe unaenda huko. Kwa kuna namna ambayo niliamua mimi, unajua ile idea ambayo nilipata zamani, kulikuwa na namna ambayo watu wakitaka kufikisha ujumbe labda, yani unakuta mtu anagombana na mtu anamfikishia kwa taarabu, au atavaa kanga ambayo ina ujumbe, fumbo. Kwa hiyo nilikuwa nimefikiria mama wa zamani, nilikuwa napenda zamani taarabu vile zinavyo nani. Zamani hata mtu hujui kuimba taarabu, sio mpenzi wa kufuatilia, lakini kuna namna, kuna maneno utayashika tu kwenye taarabu, kwa sababu ndio muziki ambao ulikuwa unapigwa sana. Kwa hiyo nilisema hebu nifikishe na mimi nijaribu tu nivae hivi, nivae hivi. Basi nikavaa tu nikafanya. Kwa hiyo nilifeel tu kufanya kile ambacho walikuwa wanafanya wazazi wetu, dada zetu, mama zetu zamani hapo.
Kuna reaction ambazo zinakuhusisha na Manara sana na zimekuwa zinatoka kwa mastaa wenzako. Kwako zile wewe unazichukuliaje?
Mimi nishajibu hayo mambo, tushaongea bwana. Ngoja tuwai. Ngoja tumuwai King Kiba.
Sawa.
King Kiba.
Mimi Mars nasikia kuna vitu vilivuja bana bwana. Mimi Mars, oh nampenda Mimi Mars sio nini.
Mimi Mazi nampenda, anipendi, kumbe kuna Marioo, Marioo mwenyewe sio handsome.
Basi tabu tu.
Basi tabu si ndo kuimba.
Uimbe sasa.
Kuimba kwa sauti gani? Nimekila nikiforce sauti haieleweki.
Haitoki. Kwa hiyo tuachie tu Marioo Mimi Mars.
Marioo mwache abaki. Hivi jamani, nani yuko wapi Kayumba, mbona anachelewa?
Uimba vipi? Mbona simu hashiki?
Kayumba naye mdogo wangu mambo yamekuwa mengi.
Mambo yamekuwa
Anataka atoe EP.
mambo ya mademu.
Jamani, naomba niwaambie SamMisago, waambieni Dulla Makabila na Mabantu waache kujichubua. Jamani, sijapenda wanavyojichubua kama Mua amezidi na Dula.
Na alienda kufuata mkorogo South nasikia.
Alikuwa Kongo. Kongo Mua alienda kufuata mkorogo Kongo. Mua anajichubua mpaka kapauka.
Mimi mdogo wetu hawai, anasubiri yeye.
Kayumba naye ajikuta stamp mbavu eti apokee simu. Selena, hivi chumba bei gani?
Watu waulize pale reception.
Watu uulize kwanza chumba bei gani leo, ikiwezekana nipumzike hapa plane, nilale, ni relax, pombe nyingi, mademu wengi.
Relax. Sasa mfikishie Mimi Mars ujumbe wake.
Minimazi nimeshaongea jamani kuhusu Minimazi, mwacheni mdogo wangu Marioo enjoy. Marioo pale anaona kama kapasa dodo, si atamwacha. Hawezi kupata tena mwanamke kama yule.
Hii ni historia kwa Marioo.
Hii ni historia na Marioo, Minimazi anamvumilia Marioo
Mengi sana.
mengi kwa sababu Marioo sio mzuri.
Hujamfollow?
Nani? Nimemwanifollow kwa sababu nikimuona naumia. Ila sasa hivi moyo usha relax.
Ah.
Moyo uko plain, moyo umemwacha Marioo aendelee na ratiba zake plain, ameondoka Marioo.
Afanye mambo. Hivi.
Stan bana. Umeamua kumwachia mtoto mzuri hivi hivi kweli?
Hatari. Hapana bwana, ni mpenzi wake bwana Marioo. Mwacheni bwana mdogo wangu aenjoy bwana. Kateseka, kashakuwa sana gereji, piga sana vyuma.
Wakati ndo huu.
Saizi anakula la tu maisia, anatakata, kaamua atoboe na pua. Marioo katoboa pua.